Prefer kuanza kwa AZIZ KI, afu Chama akaja kuingia substitute. Chama anavokaa nje kama substitute anakuwa na uwezo mkubwa wa kusoma mchezo. Lakini ile work rate ya ndani bado Azizi yuko na work rate ya hali ya juu sana. Anatembea eneo kubwa la uwanja, anakimbia, anatoa pasi. Kwa muda ambao anaingia Chama, anaingia akiwa amecontain energy ya kutosha, kwa sababu amekaa nje labda dakika 75, anaenda kucheza dakika 15, anajiachia katika uhuru ule kwamba hata nikiharibikiwa muda wa mchezo utakuwa umekwisha. Lakini tofauti na AZIZ KI ambaye katika toka dakika ya kwanza amejiinvolve kwenye kupiga fouls, amejiinvolve kwenye matukio yote makubwa, amekimbia huku na kule. Kwa hiyo kwenye work rate ningeenda zaidi na AZIZ KI kwa sababu ya mchango mzima. Kwa Chama nathamini sana mchango wake, lakini mchango unakuja kwenye maeneo husika. Ameshakaa nje, amesoma game, atmosphere imetulia, ndo anaingia kwenda kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye swali hili ninge prefer kuanza na Aziz. Nafikiri kama Aucho mzima wa afya ataweza kuendelea kwenye ile position, na lakini mara nyingi kila coach ana principles zake za kumuingiza mchezaji anayotoka injury. Yupo mwalimu ambaye atampa dakika chache katika mchezo wake wa kwanza ili kuangalia fitness yake iko katika level gani. Then yupo mwalimu ambaye anaweza kumwanzisha. Hao walimu wanaweza kumwanzisha mchezaji ambaye anatoka injury, tunasema ni walimu wenye kiburi kwa maana ya maamuzi magumu kuweza kufanya. Lakini ukimchukulia Duke Abuya pamoja na Aucho wanatofautiana kwenye play style, lakini unaweza kuona kwamba Duke katika nafasi aliyo replace amefanya vitu vingi vikubwa ambavyo Aucho maybe havifanyi, hasa uwezo wa kukaba, kupora mipira kwa wapinzani na kuchezesha timu. Aucho ana ubora wake na ana weakness yake pia kama mchezaji, lakini Duke ameonekana kufiti. Sasa bahati mbaya iliyoje, Aucho ana dominance ya ile position kwamba anarudi mwenye nafasi yake. Kwa hiyo ni vigumu kumuona Duke katika awamu hii. Otherwise mwalimu amchezeshe kama winga, lakini ampe majukumu ya kucheza ndani, ile double pivots au tunasema double six ambayo ingeweza kuisaidia zaidi timu. Lakini nimeonavyo Abuya kwa Aucho, bado chaguo la mwalimu litakwenda kwa Aucho. Ni mgumu kwa sababu tu ya Champions League ya Afrika kwa maana ya CAF, kwamba ni level ambayo inataka ushindani wa hali ya juu sana. Unakuwa na intensity ya hali ya juu sana, inataka mchezaji awe na utimamu wa mwili na fikra, tunasema physical fit as well as mentality, na utayari wa mchezo. Hivi ndio vinavyoweza kuisaidia timu kuweza kufanya vizuri. Lakini ninachokiona kwa Young Africans, kama wana maandalizi kwenye level hii mazuri, hasa baada ya kukumbushwa katika mchezo ambao walifungwa hapa nchini Tanzania, unawakumbusha kwamba wana deni na wakidelay ile rekodi ya kwenda robo finali inaweza ikafutika. Kwa hiyo kumakinika kutakuwa kukubwa sana kwa sababu tu ya mchezo wa kwanza kupoteza hapa nyumbani.